Mratibu wa mradi wa Fursa Kijani ndugu Maulid Ahmed akizungumza katika hafla ya kukabidhi vyeti vijana waliohitimu mafunzo ya kilimo endelevu amewataka kuondoa hofu na kujiamini ili kufanikiwa katika shughuli zao.
Jinsi ya kuzalisha chakula, jinsi ya kuatika, jinsi ya kukuza. Katika harakati zako zote unafanya kazi pamoja na mazingira yako na sio unashindana au unapigana.
Wahitimu wa mafunzo hayo wamesema watafanyia kazi pamoja na kuwashajihisha vijana wengine kujiunga na mafunzo ili wafaidike na fursa zilizopo.
Na vyote kati ya hivyo ambavyo tumejifunza tunafurahika navyo na tuna promise kwa hili kwamba tunaahidi tutakwenda kuvitekeleza kule katika jamii zetu pale ambapo itakapowezekana, na pale ambapo isipowezekana hatuna uwezo wa kukifanya kile kitu basi hatutakifanya.
Wafadhili wa mafunzo hayo Bibi Benedict na Bwana Franco wamesema mafunzo hayo yatawajengea vijana uwezo wa kujiajiri na kuanzisha miradi mbalimbali. Jumla ya vijana 45 wameshapatiwa mafunzo tokea kuanzishwa kwa mradi huo mwaka jana, ambapo hivi sasa wanaendesha miradi yao mbalimbali. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.